Father, Lord, we declare your name, Jesus. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Oh Baba, twasema sisi twasema, Baba twasema, ewe Mungu. Oh Yesu twasema, Baba twasema, oh Yesu twasema, asante ewe Mungu. Oh Baba twasema, Yesu twasema, Baba twasema, asante ewe Mungu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ah, ni wewe Yesu asubuhi ya leo, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ah, ni wewe tunakuabudu Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ah, ni wewe Baba tunakushukuru Yesu, wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana. Ah, ni wewe Baba tunanyenyekea Baba, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana.
Ah, ni wewe tunakuabudu Yesu, ni wewe Bwana, wewe Yesu, wewe Bwana, wewe.
Inua sauti yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo toka kilindini cha moyo wako. Imakahala badisia baga ahuzikibiti balaba ya ukupuhila bada ya uzabada bashakalaba ya ukuputia bazana ya ukupuhizikibitizaga. Come to worship you, Lord. Come to worship you, Lord. Come to worship you, mighty God. Ayazikibiti Salamadibia Zakaba, Aulapuhiti Kasayalaba, Yaupiti Sakabadaba, Yaulaputia Baza, Oshadidi Bibia Magana, Ayalamaduzaba. Mungu mwenye uweza wote, Mungu mkuu na Mungu wa ajabu. We give you glory, we give you honor, we praise you, we magnify your name, mighty God. Alusaka Pakata, Yauzabebia Bazaya, Yaulupoho Sakatianama, Yaukabetiaba, Yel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  The light of the day shall the light of God shall shine over our day. In the mighty name of Jesus, we declare that they shall be fruitful. I declare productivity. Whatever blessing belongs to us, we call it to come our way. We declare, Lord God, whatever miracle belongs to us, we tap it in Jesus' name. None will be diverted, none will be withheld. In the name of Jesus Christ, I address every door that need to open up. I got to open up in the name of Jesus Christ. Every scheme of the enemy, we frustrate in Jesus' name. I declare this day shall be joy and gladness. I declare this day shall bring forth good tidings. I declare this day is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad. I declare this week, Lord, a week of miracles, signs and wonders, a week of great visitation, a week of revival, a week of lifting. Amako payakata pakatepo kata ya ya ya. Yozolati ataka pakada. We shall see the glory of God in the name of Jesus. I decree and I declare the week of the Almighty shall be our portion. I decree and I declare we shall testify of the great works of the Lord. I decree and I declare none of the scheme of the enemy shall materialize. Let every power be doomed. Let the glory of God shine our way. I thank you, Lord, for every person represented here. It shall excel. It shall do well. Whatever we engage to do, we shall prosper. We shall prosper. We shall prosper. I thank you for the sons ahead of us this week. They shall be mega. They shall be great. They shall be powerful. In the name of Jesus Christ, I declare that we shall flock every service, and the glory of God shall be present. We worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. Mashakata mazukala yauzavedia bakala madoza kata yazukupuzianama yoleta zakata masha. Oh, we worship you, Lord. We give you glory. We give you honor.
Kiti chako cha Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Ita Bwana Yesu, na umeinuliwa katika kiti chako cha Bwana Yesu, umeinuliwa katika kiti chako cha Bwana Yesu, na umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ameinuliwa juu sana. Haleluya, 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 haleluya. Glory to God. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance of good work. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Let us honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Bwana awabariki wazazi wetu, endelee kufanyia kazi ya Bwana. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni shujaa. Bwana akubariki sana. Pigia huyo shujaa kwa karibu na wewe makofi mazuri. Unaenda mbali, usizimie mpaka uone uthibitisho wa Bwana kwa maisha yako.
Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Pigia kwaya makofi mazuri. Asante kwaya, Bwana awabariki. Mnaenda mbali, you are very strong. Amen. Hallelujah. Tunaweza tukaketi. Jua mwanzo wa wiki huwa ni muhimu sana. Wakati unaanzisha in the presence of the Lord, utamalizia vizuri. Amen. Daniel chapter 2 verse 4. Then spake the Chaldeans to the king in Syriac, O king, live forever. Tell thy servant the dream, and he will show you the interpretation. The king answered and said to Chaldeans, The thing is gone from me. If you will not tell, shall not, if you will not make known unto me the dream with the interpretation thereof, you shall be cut off to pieces, and your houses shall be made entangled. Verse 10. The Chaldeans answered and said before the king, and said, There is none, no man upon the earth can show the king's matter. Therefore, there is no king or lord, no ruler that has ever asked such a thing at any magician or astrologer or Chaldeans. Verse 11. And it is a rare thing that the king require that there is none other than that can show it before the king except the gods, whose dwelling is not in the flesh. Then verse 16. Then Daniel went in and desired of the king that he would give him time, and that he would show the king the interpretation. And Daniel went to his house and made the thing known to Hananiah, Mishael, and Azariah, his companions. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa nifundishe the power of fellowship ama the power of unity in Christ. Maandiko inasema hivi in Psalm chapter 133 verse 1 inasema, Behold how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Nasema tazama ni jinsi gani ilivyo vyema wapendwa wakikaa pamoja, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Nasema ni kama mafuta ya, it is like a precious ointment upon the head of Aaron, the head, and that ran down upon the beards, even Aaron's beard, and that went down to the skirt of his garment. Nasema ni kama mafuta mazuri, kama manukato mafuta kichwani mazuri yashukayo kwa ndevu za Haruni. Nasema yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Nasema for the Lord commands blessing, even life forever. Yaani kwa kuwa Bwana huamurisha baraka mlima pa Sayuni, maana ndipo Bwana huamuru baraka, naam zile baraka ni uzima hata milele. Kwa hivyo wakati tumekaa kwa umoja na pamoja, wakati wapendwa wale ambao wanaitanishwa na Mungu wamekaa in fellowship, tumekaa in unity, Bwana anatuonyesha, anatuambia ni jambo nzuri iliyoje. Nasema ni sawa na mafuta yanatiririka kutoka kichwa kupitia kwa ndevu za Haruni mpaka kwa nguo zake. Na anasema kwa maana pale Bwana huamurisha baraka. Yaani kuna baraka ambazo zinaamrishwa. Kuna baraka ambazo nasema ni kama umande ambao unateremka kutoka kwa mlima wa Sayuni.
Na anasema pale Bwana huamrisha baraka. Kuna baraka ambazo zitakujilia sababu zimeamrishwa. Kuna baraka zitakuja kwa maisha yako sababu umekuwa kwa unity, umekuwa kwa nyumba ya Bwana, sababu umefika, kuna baraka tayari inakufuata na inakuja tu hata kabla hakuna kitu. Yaani kuna baraka ambayo imeamrishwa by the reason umefika, ile baraka inafaa ikuandame. Sema amen. Na maandiko hapo inatuambia kwamba kulikuwa na mfalme mmoja, na huyu mfalme akaota ndoto. Na alipoota ndoto, nilikwambia mfalme si president. Hakuna mtu anamuingiza kwa uongozi na hakuna mtu anaweza mtoa, anazaliwa. Na so huyu mfalme baada ya kuota ndoto akaamka na akaona imemsumbua na akawa amesahau. Kwa hivyo akaita wale the magician, the wise men, wale ambao walikuwa kila mfalme anakuwa na watu wa kumsaidia kiroho. Wengi wanatumia nguvu za giza. Na kwa hivyo huyo alikuwa na wake, na akawaita akawaambia, niambieni hiyo ndoto na mnipe tafsiri yake, sababu yale ambayo lazima nijue yale ambayo Mungu ananiongelesha. Na wale magician ama wale ambao walikuwa ni watu waganga, tuite waganga, wakamwambia mfalme, hili jambo ambalo umeuliza. Kwanza wakamwambia, tuambie ile ndoto na sisi tutakupa tafsiri. Mfalme akawaambia, the thing is gone. Hicho kitu mimi nimesahau, nyinyi niambieni na mniambie tafsiri yake, kwa maana nyinyi mnafaa kuwa mnajua hayo mambo. Wakamwambia ni jambo ngumu, hakuna mfalme aliyemuuliza mganga jambo kama hilo. Hakuna mfalme duniani kote aliyeuliza mganga ama mtu ambaye ana the astrologers ama Chaldeans jambo kama hilo. Ni jambo ambalo haliwezekani. Yule ambaye anaweza akafanya hivyo ni miungu na ikai katikati ya wanadamu. Lakini mfalme akawaambia, sasa mimi sitaki kujua mambo mengine, mmenidanganya ya kutosha. Kwa hivyo wakati wenu umefika sasa, jueni vile mnataka mtafanya, mimi nataka suluhisho. Acha nikwambie jambo. Chapter 1 inaanza kusema kwamba wakati Danieli walienda Babylon, yeye aliazimia na akafanya uamuzi hata jinajisi kwa njia yoyote kwa chakula ya mfalme. Hata kama opportunity imetokea, wamechaguliwa waingie kwa uongozi na wanatengezwa, wanatayarishwa kufundishwa the literature na kupewa chakula ya kifalme, akafanya uamuzi yeye akajielewa ni nani. Ni vizuri mpendwa, kila mara ujielewe na ujue kile Bwana ameweka ndani yako, na usipeane nafasi yoyote ya shetani kutumia. Hata kama utafunguka mlango wa ikulu, ujue ninaingia ikulu, lakini Bwana ndiye kiongozi wangu. Na kwa hivyo wakawa wameingia, ni kweli opportunity iko imefunguliwa na ni kama imelazimishwa watu watumie, lakini wakawa wameamua, mimi sitajinajisi. Na maandiko nasema akaongea na ule ambaye alikuwa anawashughulikia na akajielezea yeye ni nani, na hawezi akatumia chakula kingine. Na wakati Danieli alifanya uamuzi, wale wengine watatu, the companions, wale wengine watatu kumbe wanamtazamia. Sikia mpendwa wa Nyali West, kuna watu wanakutazamia ule uamuzi utachukua ndio mkondo wao utachukua. Wakawa wanajua huyu ndiye kiongozi wetu na ule mkondo atachukua, tutafuata huyo. Kwa hivyo walipoona ameamua hivyo, wakasema na sisi tutamfuata huyu jinsi ameamua, na sisi tutakaa vile. Shadrach, Meshach, Abednego. Sababu Danieli amefanya uamuzi, na wao pia wakafanya uamuzi, wakawa strong. Kama Danieli angekuwa mdhaifu, hao wengine pia wangekuwa wadhaifu kwa kufanya uamuzi. Lakini sababu alifanya uamuzi wa sawa, na wale wengine nao wakawa hodari na wakasimamia imani ambayo iko ndani yao. Na maandiko yanasema kila mara alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba mara tatu. Na hao vijana pia walikuwa ni watu wa kuomba. Wakati wengine wanapiga sherehe, wao wameenda kuomba.
Wakati wengine wanajinajisi na mambo na kufurahia maisha, wakati wale wengine astrologers au waganga wanaendelea, wanaonekana kana kwamba wananawiri, wanafanya mambo yao vizuri. Wao waliendelea kumtafuta Mungu wao kwa bidii, waliendelea kujenga uwezo na capacity. Lakini sikieni, maandiko inasema in Matthew chapter 7 verse 24 kwamba yule ambao husikia neno na kuifanya anafananishwa na mjenzi ambao jenga nyumba yake, alijenga kwa mwamba. Na wakati, napenda hii, nataka ni draft hiki kifungu. Inasema wakati ukafika, mvua ikanyesha, mawimbi yakaja na mafuriko na upepo, na ile nyumba ambayo ilijengwa kwa mwamba ilisimama thabiti. Lakini yule mwingine ambaye alikuwa ni mpumbavu akajenga kwa msingi ambao ni hafifu, na upepo ukaja vile vile. Hiyo inakwambia kwamba sisi wote tunakuwa na opportunity sawa, watu wote wanapata nafasi sawa. Tunapewa 24 hours na Mungu, tunapewa majira na uwezo wa kuamua. Environment nao inaweza ikawa the same, lakini kuna wakati wa majaribu pia utakuja sawa, na yule ambaye amejenga kwenye mwamba atasimama. Kwa hivyo hawa wote wamekuwa kwa mfalme sawa, wote wamekuwa mbele wakifanya na kufundishwa sawa, lakini kuna wengine ambao wamekuwa wengine wakifurahia na kufanya, wanajiandaa, wanapasha misuli yao moto, wanaendelea kujenga uwezo ili waweze kusikia na kuelewa mambo ambayo ni ya kiungu. Kwa hivyo nyakati za hatari zikawajilia wote, wakaambiwa sasa ni kufa, na maandiko inatuambia wakati walijua wamepangiwa kufa na hawezi wakaponea, walienda kumtafuta Danieli ili na yeye pia auliwe pamoja na ndugu zake. Naomba uangalie hivi, hawa watu wamefanya conclusion kwamba haiwezekani, na kwa hivyo wanasema kama ni kufa, mtu wa kwanza tunafaa tukumbuke ni yule Danieli, yule ambaye ametoka nini kule, yule captivity, yule captive, yule mtumwa ndiye anafaa awe wa kwanza. Kwa hivyo wakaenda wakamwita, wakamwambia njoo hata wewe uuliwe, kumeharibika. Danieli akauliza kuna nini? Si mfalme atupe tu wakati. Akasema hii ni jambo rahisi, anipe wakati na mimi nitaleta solution. Na alipotoka pale akaenda akaita wale wengine, Shadrach, Meshach, Abednego, na wakaingia kwa maombi ya kumtafuta Bwana, wakaingia kwa maombi ya bidii. Sikia, the prayer of unity. Maandiko inasema in Ecclesiastes kwamba mmoja anaweza akashindwa, wawili watamshinda yule ambaye anapigana. Na inasema lakini kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi. Kwa hivyo hawa watu wakaungana, hata wako wanne sasa. Na wakati waliomba kwa bidii, wakati walimtafuta Bwana, kwa maana uovu umeazimiwa na umepangwa, lakini wakajua tunakuwa na Mungu ambaye anakomboa. Sikia mpendwa, haijalishi ni huyu ambaye ametoa hii uamuzi ni mfalme, na mfalme akisema jambo haina reverse. Kwa hivyo ni ile tu wauliwe ama wapate jibu. Lakini sikia, haijalishi ni mfalme gani utasimama kukuzuia, haijalishi ni mambo gani yanasimama mbele yako, ukimjua Mungu wako utapenya na utashinda. Maandiko nasema wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Nimekuja kukuambia hivi, hata haya majira tunaenda, unahitaji uendelee kujenga capacity. Wakati unakuja Morning Glory na kwa maombi, unaendelea kujenga uwezo, unaendelea kujenga your knowledge and faith in God, na wewe you become a candidate for great exploits. Unafanyika mtahiniwa wa kufanya mambo makuu. Nasema mambo makuu yanakugonjea uyatende, kwa maana unamjua Bwana Mungu wako. Kwa hivyo wakati mambo yameinuka ni kana kwamba yanazamisha wengine, yakawa ndio majira ya Shadrach, Meshach, Abednego, ya Danieli kushine. Nasema mengine yakiinuka yale yanaonekana kama yatatamatisha hatima, itakuwa ni majira yako ya kuinuka.
Itakuwa ni majira yako ya kuonyesha Mungu wako vile anaweza akatenda. Utapata mtu mgonjwa ambaye anaonekana anaisha, utawekelea mikono na atapona. Utaongelesha hali ambayo inaonekana haiwezekani na kutakuwa na mwangaza. Nikwambia, kuna pasta alikuwa anatembea naye, nikiona naona nafika kwa jam, anasema I scatter the jam, na umsafu within a short time inaisha, na nikalala. Hata mimi nikifika I use the same, na inafanyika. Na wewe nasema hata wewe utafanya mambo makubwa, utapata hali wengine wanaona haiwezekani, na utaiongelesha na itasikia neno la Bwana. Maandiko inasema hivi, Hebrews chapter 4 verse 16, kwamba let us therefore come boldly before the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help us in time of need. Na maandiko inatuambia hivi, acha turudi nyuma pale verse 18 of Daniel chapter 2. Inasema then verse 17, 2, 17 and 18. Then Daniel went to his house and made the thing known to Hananiah, Mishael, and Azariah, his companion, that they would desire mercy of God of heaven concerning the secret, that Daniel and his fellows should not perish with the rest of the wise men of Babylon. Kwamba tuje mbele ya kiti cha rehema cha Bwana ili tuweze kupokea rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati unakuja mbele za Bwana kwa maombi, wakati umerauka Morning Glory, wakati umemtafuta Bwana kwa bidii, kuna neema ambayo huwa unapokea. Na ile neema wakati ambao ni wakati wako wa mahitaji, inafaa ikufanyie kazi. Hawa watu walikuwa ni watu wa kuomba, na maandiko inasema kwamba akaenda akawajulisha wale watatu, Shadrach, Meshach, Abednego, that they would desire mercy of God, ili waweze kupokea rehema kutoka kwa Bwana, wasiangamie na wale wengine ambao ni wa Babylon, wasiangamie na wale waganga wengine. Nasema neema na rehema za Bwana zitakubeba. Hautaangamia pamoja na waganga, hauwezi ukaangamia kama wale wengine, hautaangamia kwa ajali kama wengine, hautaangamia na magonjwa yale ambayo yanaangamiza wengine. Zile hali ambazo zinazamisha wengine hazitakuzamisha, kwa maana wewe unaenda mbele za Bwana na unapokea rehema. Akasema tupokee rehema ili tusiangamie, ili wasiangamizwe pamoja. You will not be unequal yoked together with unbelievers. Hautafungwa nira moja sawa na wale ambao si wacha Mungu. Hautaangukia ile mitego wengine wanaangukia. Nasema hautaimba ule wimbo ambao wanasema you will not go conspiracy what others call conspiracy. Hautasema uchumi ni mbaya, kwa maana haya majira ya pili ya 2025 Bwana atajidhihirisha kwa maisha yako. Natangaza kinabii kwamba milango ikafunguke ambao utaimba wimbo mpya kwamba Bwana ako upande wako na amekutendea. Maana wengine wanalia, ukaone suluhisho. Bwana akatende makuu kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana anaweza. Kwa hivyo maandiko inasema kila ambacho wameona ni mlima ambao hawawezi wakakwea, yale mambo ambayo wameona hayawezekani, na wakamwambia mfalme hakuna kitu ambaye kilioulizwa kama hiki dunia nzima. Daniel, maandiko inasema hivi, then the secret was revealed, verse 19, unto Daniel in the night, in a vision, in a night vision, and Daniel blessed the Lord of heaven. Yaani wakati walianza kuomba, wapendwa wakiomba pamoja in unity, kuna mambo makubwa yanatendeka. Kwa hivyo hata wakati unaona tumeomba hapa pamoja, uende usione kama kwamba kuna kitu imetendeka na unaonekana kana kwamba umetoka, haujatoka tu. Mtoto akiingia shule anaenda anarudi, anaenda anarudi, na anaonekana ni kana kwamba hakuna kitu inatendeka, lakini with time unasikia ameanza kuongea tu vitu. With time unasikia ameanza kuongea. With time unaona ameanza kuandika. With time unasema ana graduate.
Na unapata vile aliingia, hata kama alikuwa anaenda na haonekani kama kuna kitu inafanyika. Something was happening. Kitu kilikuwa kinaupika. Unamuona daily, hauoni akikuwa, lakini kuna kitu inatendeka. All of a sudden unasema kiatu chake kimekuwa kidogo. Si kiatu kimekuwa kidogo, ni yeye amekuwa. Unasema nguo yake imekuwa ndogo. Amekuwa. Na hivyo ndivyo inafanyika kwako. Kila mara ukija, unakuja kwa maombi Morning Glory, inaonekana kama ni kitu unafanya. Kuna mambo ambayo yanakuwa ndani yako mazito. Kuna potential inajengeka kuu. Hawa wapendwa walikuwa wanaomba pamoja. Hawa walikuwa wanaomba mchana, asubuhi na jioni. Inaonekana ni kana kwamba ni religious activity. Lakini wakati wa majira ulipofika, wakashikana mikono. Maandiko inasema the thing was revealed to Daniel in a night vision. Kwa hivyo haikuchukua muda, ule usiku wameshikana mkono, asubuhi yake akaja na jibu. Ile wanasema ni miungu inaweza ikafichua. Bwana akaifunua kwa wale ambao wanamtafuta mchana na usiku. Nasema ukiendelea kumtafuta Bwana kwa bidii, akakufunulia mambo makuu na mazito, yale ambao wengine hawawezi akaona. Huu mwezi wa saba Baba akasema ni mwezi wa mwangaza mkuu. Bwana akakuonyesha the invisible, yale ambayo hayaonekani ya wengine yakaonekane kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Yale ambayo hayawezekani yakawezekana. Kwa maana wakati unamtafuta Bwana atakuonyesha mambo makubwa na mazito ambayo huyajui. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unisaidie nikikaa kwa umoja nami nikaone baraka zako. Haya majira ya pili ya mwaka nikaone mambo makubwa kwa maisha yangu, yakawa majira yangu ya kupokea miujiza, nikatembea kwa ushindi wa Bwana na nikaone baraka zako kwa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri. Take the best offering you have. Na kama uko na fungu la 10 utayarishe, na special seed pia kama uko nayo utatayarisha, utaleta hapa mbele na Bwana atakutenda wema. Fungu la 10 nataka nikuambie, kila mara hakikisha umekuwa mwaminifu na unamwambia Bwana, fungu langu liko kwa akaunti yako, na utaona yale makuu Bwana atatenda kwa maisha yako. Ukiwa mwaminifu kwa hiyo, the seven blessing utaziona kwa maisha yako. Kama unalipa na M-Pesa ni PayBill 991070, account ni 2A NYALI West. Ndio hiyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako na kushukuru, tunakuhimidi tukitolea Bwana ukabariki kila mmoja wetu pasiwe ambaye atapungukiwa. Siku ya leo tukatembea kwa baraka zako, kwa jina la Yesu Kristo tuomba, amen. Kwa hivyo unaweza ukamtolea Bwana. Bwana akubariki. Ni kwamba tuko na lunch hour hapa leo mchana, kama uko around tafuta nafasi uje. Na vile tumeanza hii week, naomba Mungu atakusaidia, utajitahidi mpaka utamaliza kwa ushindi mkubwa, na utaona baraka za Bwana kwa maisha yako kwa njia kuu. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa kwa nyumba yako. Naombea baraka siku ya leo, jinsi wamekuheshimu Bwana, wakaheshimike, ukawaheshimisha kwa watu wakuu. Neema ambayo ufanya kwa hii nyumba ikawafanyie kazi. Na ninaomba Bwana, malaika walinzi ambao ulinda hii nyumba akatulinde tukitoka, jinsi ametulinde tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen and amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen.
Bwana akubariki, kuwa na siku njema ya baraka.